Lakini mnaumia mkipangwa kama magunia, mkiongojea sijui siku gani. Kwa hivyo wewe Basil usijali, don't worry. Just like your friend the president, hata wewe utapigwa. Kaa ngumu, kaa gangari, kaa focused. Wachana na mambo ya siasa. Siasa sio ya mtu. Siasa ni ya Mwenyezi Mungu na wananchi. Siku ya siasa ikifika, kama umefanya kazi na Mungu amekubali, wananchi wamekubali, utapata kile unatafuta. Huyu Basil ni fire, si fire? Huyu Basil aendelee asiendelee? Basil ni fire, si fire? Basil ni fire, si fire? Wangapi wanasema Basil ni fire, ni fire, ni fire, ni fire, ni fire? So don't worry, my friend. Do not worry. A good leader does not seek to be popular every day. A good leader does not seek popularity from Monday to Sunday. A good leader does not seek to be cheered from January to December. A good leader does the work that they have been given. But then a good leader knows that they will be popular when it matters. They will be popular when it counts. And I want to assure you, Mwana Mheshimiwa Basil, wewe na Rais Ruto na sisi ambao ni viongozi wa kutenda kazi, siku ya kutetewa inafika, tutatetewa na Mungu, tutatetewa na wananchi, kazi yetu itatutetea. Niseme nisiseme? Kuna mtu atatetewa na kisirani? Kuna mtu atakuja hapa atetewe na ile vita amepigana? Iko mtu atatetewa na ile chuki ameeneza? Kuna kiongozi atatetewa na ile fitina na ukabila ameleta Kenya hii? Kila kiongozi na kazi yake. Hata mambo ya Mungu tunaambiwa kila mtu atatoa habari zake mwenyewe. Na Biblia pia inasema ya kwamba usidhani ya kwamba unaweza kumdhihaki Mungu. Mungu hadhihakiwi. Kile ambacho utapanda ndicho utavuna. Ama namna gani? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo mimi niko hapa leo nikisherekea na nyinyi Mbaito. Niko hapa kusherekea na nyinyi kwa sababu ya hii registry. Kuna mama hapa safari zake zimepungua. Kuna mzee hapa wa miaka kadhaa amezeeka, umri wake ni mkubwa, hawezi safari za kwenda Masako. Leo amepata afueni. Hiyo ndio furaha yangu. Mambo ya siasa na kura tungojee siku ifike, na watu wanapiga kelele saa hii, mungoje next year mtaona watanyoroshwa, kwa sababu wananchi na Mungu wanajua kupanga hii maneno. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Kwa hivyo wewe Basil, mimi nimekushukuru, lakini niko na kesi na wewe kidogo, na kwa sababu mimi ni rafiki yako, tutafanya hiyo kesi ndio tusikizane, kwa sababu nimekusikiza na ni kweli umejipanga kabisa. Wewe Basil, wewe ni fire. Lakini sasa wewe Basil, sasa tutafanya kakesi kadogo tu, sio kubwa, na ni kesi ya urafiki, sio kesi ile baya, kwa sababu sasa nimesikia unaongea hapa na Kikamba. Sasa unaongea Kikamba unasengenya nani? Sasa unasengenya nani? Huwezi nisengenya. Huwezi sengenya huyu Alice Muthoni na Kikamba, huyu waziri wetu. Sasa unasengenya nani wewe? Ati sasa sio wakati wa siasa. Ehe, ng'ombe nengewe kitothia. Ehe, maendeleo maendeleo. Umesikia ile angu ameleta? Ati ng'ombe enenge chao. Ati ng'ombe nengewe chao. Wewe basi nimekuonea 18. Wewe hapana, hapana, hapana. Hii safari tutasafiri na wewe pamoja mpaka mwisho.
Hakuna kupiga kona. Ukipiga kona, mimi na rais tutapiga kona na wewe. Kwa sababu wewe ni rafiki yetu. Unajua anasema namna hii, namna hii, namna hapana, hapana, hapana. Hapana, hapana. Niseme nisiseme? Huyu Basil ni fire si fire? Na kwa sababu najua unaogopa kidogo hawa wadosi wako. Unajua nyinyi ndio wadosi wa Basil. Sasa naogopa kidogo namna hii. Wacha sasa leo nikuombee ruhusa. Niombe ruhusa. Huyu Basil, si nimesema ni rafiki yangu? Si ni rafiki ya rais? Si tumesema ile safari tumefanya kumsaidia ndio ile mambo aliahidi watu yake ya Yatta wapate. Rais na mimi, si tumemsukumia mambo kadhaa ndio ang'are. Sasa naomba si mturuhusu jameni, tuendelee namna hii kufanya kazi pamoja, kusaidiana, tujipange namna hii, tujipange namna hii, namna hii. Mmekubalia? Si ni rafiki yangu? Si ni rafiki ya rais? Mbona yeye mwenyewe peke yake ati kwa sababu ni rafiki yetu, alafu yeye akimaliza anaomba tu term yake peke yake? Tuendelee pamoja. Tuendelee pamoja. Na two term ya Basil. Na two term ya rais. Na fireman akiwa pale. Wangapi wamempatia ruhusa, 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 ruhusa? Lakini hatutamharakisha. Hakuna pressure. Hatutamharakisha. Kwa sababu huwezi harakisha rafiki yako. Kwa sababu ni rafiki ya rais, ni rafiki yangu, tumpeleke tu polepole, hata nyinyi msimharakishe tena sana. Lakini hakuna kuhepa. Hakuna kuhepa. Hakuna. Hakuna. Nilisikia ukiongea na Kikamba hapa, unaongea mambo ya watu sijui walikula fare. Kwani unataka kukula fare wewe? Hapana. Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Ni leo si leo? Si niliwaambia ni leo? Hapana. Mimi nilisikia Kikamba yako hapo unasema wewe hupendi watu wanakula fare. Wewe unataka kukula fare? Hapana. So hapa Machakos, zile barabara, mnajua program yetu ya barabara ilikuwa imekwama wakati Kenya ilipata matatizo ya uchumi wakati wa COVID-19, barabara zote Kenya zilikuwa zimesimama, lakini Mheshimiwa Rais sasa amelipa madeni yote ya contractors, zile zilikuwa zimekwama, contractors wamerudi na tumeanza barabara mpya. Na kati za zile barabara tunajenga hapa Machakos county mzima ni jumla ya kilomita 517 ambayo itagharimu serikali ya Kenya shilingi bilioni 30 hapa Machakos County peke yake. Ni fire si fire? Tujenge tusijenge? Kati ya hizo barabara kilomita 517 ambazo zitagharimu bilioni 30, barabara ya Matuu Ikombe Katangi iko hapo. Na nimemsikiza mbunge wenu, kwa sababu mbunge wenu ndiye alikuwa anasukuma hiyo barabara, na marafiki wengine wetu kutoka area hii ambao tumekuwa nao kwa siasa ya kutafuta uongozi. Nitataja baadhi ya wengine, lakini mwenye kuongoza hiyo kazi ni mbunge Basil. Si namna hiyo? Sasa wewe Basil umesema ya kwamba ile contract imetoka is for the first 10 kilometers, na ni kweli. Na contractor ako pale, sio ati atakuja, ako pale ground. Si namna hiyo? Anajenga. Weeks, sio 2 weeks, sema soon. Because before rais akuje, fireman kwanza lazima akanyange hapa, aangalie hiyo kazi. Yeah. Yeah. Ama namna gani? Rais anakuja very soon. Sasa, Kama kiongozi wetu wa serikali. Lakini kabla afike, in the next few days mimi narudi hapa kuangalia huyo contractor amefikisha kazi wapi, kwa sababu mimi ndiye nyapara nyapara ya kusimamia kazi za serikali hapa Kenya, kuhakikisha kwamba hakuna contractor anazembea na wananchi wamepata haki yao, vijana wa hapa waandikwe kazi, isiwe ni watu kutoka mbali. Nyapara ya kufanya hiyo kazi ni fireman. Hiyo ndio kazi ya naibu wa rais. Alafu niambie mdosi baadaye aende akuje angalie barabara. Fireman akuje asikuje? Fireman akuje asikuje? So mimi niko njiani, alafu rais atafuata immediately after that. Power. Alafu iko vile vile, lakini hiyo first 10 kilometers mheshimiwa ameomba rais na ameomba mimi na ametuomba kama serikali we do the complete 40 kilometers. So ameomba another 30 kilometers, na alikuwa ananituma kwa rais ati niende ni ndio iongezwe pesa ya the other 30 kilometers. Nifanye hivyo mheshimiwa ameomba ama nikatae? Nifanye nisifanye? Nifanye nisifanye? Hiyo ndio public participation. Nyinyi ndio mmemwambia nisukume, nyinyi ndio mmemwambia asukume rais, ndio tupate another 30 kilometers ya hiyo barabara. Wacha nione wale wanakubaliana na mheshimiwa Basil. Vile vile iko barabara ingine, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Iko barabara ingine ya kutoka Matuu kwenda Ekalakala. Vile vile hata hiyo contractor amefika, mimi nitakuja kuona amefikisha wapi. Na katika hiyo Matuu Ekalakala pia tunataka ikuwe barabara mrefu, tutaongeza another maybe 20 or 30 kilometers ndio ishikanishe sehemu zetu, na iko bridge muhimu hapo inaitwa Ekalakala Bridge. Already tumetoa 50 million ya kujenga hiyo Ekalakala Bridge na pesa ambaye nitatujengea barabara ya kutoka Matuu kwenda Ekalakala. Tujenge tusijenge? Rais Ruto ajenge asijenge? Bora wewe ndugu yangu Basil ukuwe muungwana, tusafiri pamoja. Hakuna haja ya kuregarega na umepata usaidizi wa watu yako. Kwani ulikuwa unatafuta nini ingine? Si ni barabara za Yatta? Si ni maji ya Yatta? Si ni land registry? Kwa hivyo wewe, wao wananchi ambao ni bosi wako wamenikubalia mimi tutembee karibu nikusaidie, ndio ile mambo rais anataka ifanywe, nikuharakishie, niende nikufungulie milango kwa mawaziri, kwa ma PSs, si namna hiyo eh? Si mmemkubalia? Mmekubalia Basil huku, mmekubalia Basil tufanye naye kazi kwa maendeleo yenu. So hiyo kazi nitafanya, na vile vile mmempatia ruhusa, mimi nikiwasikiza, mumempatia ruhusa pia ya kwamba asithubutu kuwa kama viongozi wengine hawana msimamo alafu anakula fare. Ama wazee mnasemaje? Wazee mnakubaliana na mimi? Wazee mnakubaliana na mimi? Very good. Hata wazee wamesema, nao watu sio watu waongo. Vijana pia wako rada. Vijana hoye! Vijana hoye! Wacha nione tu tamu ya Basil, tu tamu ya Basil. Vile vile vijana kidogo baadaye. Vile vile kuna hiyo barabara mpya amesema niende nikamsaidia atafute. Si namna hiyo, kutoka Ndalani kwenda Kiwanzani. So hiyo vile vile tutaenda tuitafute. Mambo ya stima amesema tumuongezee sijui vijiji 40. Hiyo tutakusaidia my friend. Give me the list. Let a list. Twende tutafutie watu yetu stima. Hiyo ndio leadership ambayo tunataka. Vile vile mambo ya maji, watu wa National Irrigation Authority wako hapa na wale Mainjinia wanaongoza hiyo sehemu ya National Irrigation Authority ya Kenya ni vijana wa kutoka hapa Ukambani, na hiyo kazi wamepewa na Rais William Ruto. Si namna hiyo? Si nilisema Kenya ni moja? Hiyo National Irrigation Authority, mdosi wa hapo ule ambaye ni chairman wa board ya National Irrigation Authority anaitwa Engineer Maloki, ako hapa. Mumeona huyo Engineer Maloki? Eh? Pia CEO, Chief Executive Officer wa National Irrigation Authority anaitwa Engineer Mwasia, kijana wa hapa Masako. Alafu unasikia kuna watu wengine huko wako na uchochezi, sijui ukabila, sijui wapi. So we must put the country together and every part of the country as good people who can serve Kenya. To serve Kenya generally, even as they support the areas where they have come from. Kwa hivyo vile vile registry ndio hiyo tumefungua leo, na mimi najua kuna mambo mengi iko masoko. Kabla nifike hapa nimepitia pale soko yetu pale ya Kithimani, 60% complete. Contractor alikuwa amezubaa kidogo for the last one month. Nimemwambia akazane the next 2 months amalize hiyo soko, ndio tuweke vile vifaa vinahitajika. Nataka before the end of this year Rais akuja atufungulie hiyo soko ikiwa imekamilika, ndio isaidie mama mboga, isaidie wachuuzi, tuwatoe kwa vumbi, tuwatoe barabarani, tuwatoe kwa mvua, kwa sababu akina mama wote wa Kenya, hata wakiwa mama mboga, vijana na wanaume wa Kenya, hata wakiwa wachuuzi, wanahitaji mahali safi ya kufanyia biashara. Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto ni fire, si fire? Kenya mzima tunajenga masoko zaidi ya 600. Hii program ya masoko na ile vyumba tunajenga vya affordable housing na hostels imeajiri Kenya hii zaidi ya vijana 600,000. In every county we have affordable housing, we have markets, we have hostels, and we want every part of Kenya to benefit. Na hizi markets zitaleta ustaarabu, hata kama biashara yako ni kidogo, ifanyie mahali pazuri, ndio hata customer ambaye ako na pesa zaidi hawe na intention ama awe na sababu ya kukuja mahali unauzia, kwa sababu ni mahali pasafi, akupatie pesa, hata wewe uongeze pesa yako, ukuwe mtu hata wewe uko tajiri kama Wakenya wengine. So mimi nataka niwashukuru sana, tuendelee namna hiyo. Na hii hata hii mimi hii ni mwanzo, hata sijaanza hii maneno ya Yatta. Mimi sitoki area hii, hii Masako hii, hii Kitui hii, hii Makueni, hakuna mahali mimi naenda. Niko area. Mimi nikienda Western narudi Ukambani, nikienda Central narudi Ukambani, nikienda pale Coast narudi Ukambani, nikienda Northeastern narudi Ukambani. Si namna hiyo? Ndio tutengeneze urafiki mzuri, na sio urafiki wa bure, ni urafiki wa maendeleo, wa kazi ambayo ni ya manufaa kwenu, kwa sababu hii registry sio ya watu wengine, ni yenu. Ni kweli si kweli? So mimi nataka niwashukuru kwa sababu hiyo safari, Mungu akitujalia, tutasafiri pamoja. Mimi nawaomba tudumishe amani katika jamii yetu na katika taifa letu, kwa sababu hatuna mahali pengine, hatuna nchi ingine ambayo tunaweza ishi. Nimeona mara kadha kwa kadha tumekuwa na matatizo ya kiusalama, na hii matatizo ya kiusalama mara nyingi inaletwa na viongozi wa kisiasa. Na mimi nataka niseme ya kwamba viongozi wote wa siasa, wawe mlengo wa serikali, wawe mlengo wa upinzani, hakuna kiongozi ako na ruhusa ya kuhatarisha usalama wa taifa la Kenya. It doesn't matter if you are supporting the opposition or you are supporting the government side. Our national security and stability is paramount.
We must say no to all forms of violence and the misuse of young people to transact politics. Ndio tunasema tuwe na mashindano ya sera. Mimi nimekuja hapa nimejitetea. Mimi nimetetea serikali. Mimi nimetetea rais. Na nimemtetea sio kwa chuki, sio kwa kuleta matusi. Nimeleta hapa program ambaye rais anafanya hapa. Mambo ya barabara, mambo ya masoko, mambo ya land registry. Wale wengine ambao wanashindana na sisi pia wakifika hapa, msiwakubalie ati wao wako na ruhusa ya matusi na vurugu na kuleta mambo ya ukosefu wa usalama katika sehemu hii. Sisi zote tushindane, nani ako na ajenda zaidi ya mwingine ya kusaidia vijana wa Kenya wapate kazi, ya kusaidia kina mama wafanye biashara zaidi, ya kusaidia wananchi wapate barabara. Hiyo ndio mashindano tunataka, sio mashindano ya vurugu, chuki na ukabila. And I want to tell you, as a country, we must draw a line between politics, violence and criminal activity. Hatuwezi ati kujisingizia siasa. Tuwe na nchi ambaye tunachoma mali ambayo imetafutwa na wananchi na jasho yao, alafu vijana wanachochewa, wanapewa pesa kidogo, wanachoma supermarket ya mtu ati kwa sababu kuna maandamano. Wewe fanya maandamano yako, sema ile hutaki, sema ule hautapigia kura. Ukimaliza kusema enda nyumbani. Hatuwezi kukubali ati kwa sababu kuna maandamano unachoma supermarket ya mzee ambaye ako na miaka 60, ako karibu miaka yake ni kidogo imebaki. Amefanya kazi akiwa kijana, ametafuta mali kidogo. Hiyo mali ni ya kusaidia watoto yake. Hiyo mali imeajiri vijana watano ndio wanauza hiyo supermarket. Alafu mnachochea vijana hao hao wakuje wachome mahali hao vijana wenzao wanafanya kazi. Hatuwezi kukubali. Niseme nisiseme? Wewe kuja na siasa yako. Iko watu wengine wa no term, iko wengine wa half term, iko wa one term, iko two term, iko four term, iko long term. Hiyo yote imekubaliwa. Niseme nisiseme? Siko watu ya no term, iko watu wengine wa half term, iko one term, iko two term, iko four term, iko long term. Sasa kila mtu ako na haki, haijalishi, lakini mambo ya kuvuruga amani ya taifa we cannot allow. Na nirudie ndio mnisikie, na naongea nikiwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya na nikiwa nimepata ushauri wa rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye ni kiongozi wetu. Hakuna mtu wa rangi yoyote, dini yoyote, kabila yoyote, jinsia yoyote, umri wowote, siasa yoyote atakubaliwa kuvuruga amani ya taifa akijisingizia ya kwamba anafanya siasa. Wale wanaunga mkono serikali, wale wanaunga mkono upinzani, mjiepushe na kuvuruga amani ya taifa, kwa sababu hatutakubali kama serikali taifa letu livunjike vunjike vipande kwa sababu ya mambo ya kujifanya ati ni siasa tunafanya. Niseme nisiseme? Akina mama hoye! Akina mama mnakubaliana na mimi? Wazee hoye! Wazee mnakubaliana na mimi? Vijana hoye! Vijana mnakubaliana na mimi? Wacha nione wale wanakubaliana na fireman. Very good. Niliwaambia leo ni leo. Eh? Niliwaambia leo. Niliwaambia leo. Yes, kwa hivyo tuweke amani, tupende nchi yetu, tusaidiane hata kama tuko na mirengo tofauti ya siasa, tusaidiane bila kutusiana, bila kuharibiana heshima, na tudumishe umoja. Na mmesikia juzi siku ya Jumapili nilikuwa pale Embu, Kuna watu wengine pale wanaosema sijui tugawanye, sijui sehemu hii, sijui sehemu ingine ya Kenya, sijui sehemu hii iende huko. Mimi nataka nirudie nikiwa hapa Yatta Masako. Kenya ni moja, taifa letu ni moja, jamii zote za Kenya ni Wakenya na hii ni nchi yao. Hakuna mtu ataruhusiwa kuleta mambo ya kugawanya wananchi kwa misingi ya kikabila ama dini ama umri. Kenya ni yetu sisi zote, na lazima sisi zote tutembee kama ndugu na dada wa taifa moja. Si namna hiyo? Wewe ukitoka hapa ukienda Western unajisikia ukiwa nyumbani. Ukitoka hapa uende Pwani unajisikia uko nyumbani. Ukienda Garissa unajisikia ukiwa nyumbani. Ukienda Meru unasikia ukiwa nyumbani. Haijalishi ulizaliwa hapa Yatta. That is the Kenya we must build. Hii ujinga ingine we cannot allow. And I assure you, we will not allow. It is not possible. Na hiyo mambo ya kuvuruga Kenya sio mambo ya siasa, hiyo ni mambo ya ushetani. Ni kweli si kweli? Si ni ushetani? Mambo ya kuvuruga nchi na taifa na jamii, hiyo ni mambo ya kiushetani. Na rais amesema enough is enough is. Wenye wa masikio, wale wako na masikio wamesikia. Ni leo si leo? Wewe Basil, unajua Basil ameniambia, alikuwa ananisukumanga sana. Wacha saa hii anajaribu kuhepa hepa hapa. Saa hii anataka kuhepa hepa hapa namna hii namna hii. Ananisukumanga sana. Anapiga simu kama 200 siku moja. Na anaandika message kwa WhatsApp, kwa Instagram, kwa everywhere. Messages hapo. Sema wewe fireman nakutafuta. Iko barabara imekwama. Wewe fireman nakutafuta. Iko stima ya watu ya Yatta imekwama. Na anasumbua rais. Sasa alikuwa ameniambia kuna padri wetu wa hapa Ndalani Catholic Parish. Ule ambaye huyu padri ndiye ametuongoza kuombea hii jengo. Na huyu Basil aliniambia huyu ni padri wake, na alikuwa ameniambia nisaidie ujenzi wa hiyo kanisa. Nikubali nikatae? Nikubali nikatae? Wangapi wanasema wanakubaliana na mimi? Yeah. So we Father, don't worry. Mimi na Basil tutapangana. We will support you Father, ndio ujenge kanisa. Umetuombea jengo letu, ndio wale wananchi watakuja hapo wapate huduma nzuri na wasiitishwe hongo, kwa sababu hongo ni mambo ya kiushetani. Hiyo ndiyo mambo inaharibu nchi yetu, mambo ya corruption. Ukiwa afisa wa serikali, tosheka na mshahara wako na ile mali umetafuta na jasho yako, si namna hiyo? So we padre, kwa kutuombea ndio tusikuwe na ufisadi hapo, ama wananchi wateswe, kuwe na mahali pazuri pa kupata huduma. Tutakusaidia pia kujenga kanisa, na mimi na basi tutapanga. Mwisho mwisho kabisa, unajua nilikuwa hapa last year hapa Yatta. Hiyo siku basi la kukua bado tulikuwa tunaongea, lakini alikuwa mbali kidogo. So aliniambia, alinipatia ruhusa kukuja peke yangu. Niseme nisiseme? Nilikuja empowerment hapa last year, lakini nilikuwa na ruhusa ya mwenye hapa, huyu Basil. Nikajaribu kumwambia twende, akaniambia niko hapa tu, nova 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 tina nova nova, akanipanga. Nikamwambia it's okay, usikuje leo, lakini next time ile land registry tukifungua ukue hapo. Sasa hiyo siku tulikuwa na wale marafiki zetu wengine ambao tunafanya nao mambo ya siasa, na iko msichana yenu hapa moja anaitwa Anastasia Mwendo. Huyo ndio tulikuja naye, lakini pia alikuwa na ruhusa ya Basil.
Alikuwa anajua Deputy President anakuja, basi akamwambia kwenda pale mtengeneze hiyo empowerment, na ikafaulu. Kwa hivyo pigieni huyo msichana wenu Anastasia Mwendo, hata yeye ni fire, ni fire si fire. Huyo Anastasia ni fire si fire. Lakini sasa nimemwambia kwa sababu tuko timu moja, wasivurugane na Basil. Yes, namna hii namna hii, tupangane namna hii namna hii namna hii. Sio ndio kazi ya fireman? Niunganishe waya ama mnataka huyu msichana wasumbuane na Basil? Pana pana pana. Tutazama. So mimi hiyo kazi muniachie, kwa sababu tunahitaji Basil mbunge wetu na huyo msichana wetu pia ni kiongozi wetu. Tutajua tu vile tutapanga namna hii namna hii namna hii namna hii namna hii. Iseme nisiseme? Siku ile tumekuja hapa na Anastasia tukiwa na baraka ya Basil, tukachangishia vijana. Lakini kuna kanisa moja pale pia ya Katoliki inaitwa Ngombolo Catholic. Siku hiyo huyu Anastasia akawaombea msaada kidogo. Leo nimekuja na hiyo msaada ya hiyo kanisa, nimesikia wako hapa. Wewe Anastasia, hiyo message ukitoka hapa unaenda nayo kwa hiyo kanisa, ndio nilipe madeni. Mimi sitaki nikirudi hapa mwanze kunidai, fireman ulisema hii haikufanyika, si ndio? Sisi tunakuanga very serious, hatutaki mambo ya ujinga. Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hao wananchi. So hiyo mambo ya hiyo deni mimi nalipa leo. Na huyu Anastasia amenisukuma sana pia, ananikumbusha, unajua ulisema hii kanisa utasaidia na makanisa mengine ambaye viongozi wenu watatuambia, tutaendelea kuwasaidia. Asanteni sana, mimi nawapenda sana. Sasa mshike ID.
Hawa wakuje hapa hivi wasimame.
Asante. Ala.
Ndio. Yes.
Vijana hoye. Ala, kumbe mlijua hiyo maneno.
Hii ni ile bahasha wanawekelea.
Ala, muko na hiyo maneno. Ala, asante. Hao vijana wangu mnione kando, mnione ya nyuma ya tent.
Eh? Ndio apewe.
Bas, thank you very much. Wewe hao vijana wangu wameimba happy birthday. Hakuna mtu mwingine ameimba happy birthday. Mchunge hao vijana. Bas, iko maneno mawili ya haraka, dakika moja. Iko mambo ya sub county. Hawa huyu Basil na viongozi wenu wamekuwa sukuma sana tuwe na sub county hapa Yatta mpya, na rais ameniambia kwamba nihakikishe hiyo mambo ya sub county tumekamilisha. Nikitoka hapa nitatafuta watu wa Wizara ya Usalama wa Taifa tuhakikishe kwamba hiyo sub county imetoka vile viongozi wenu wamependekeza na vile rais amependekeza. Vile vile kuna maneno ya vitambulisho pia. Huduma Center ambaye tu iko hapa, tunataka ID vijana muende mujiandikishe vitambulisho, kwa sababu kitambulisho ndio itakuruhusu ule kadi ya kura, ndio tusonge mbele pamoja. Na vile vile mambo ya vijana wa hapa kupata kazi nimesikia, na mheshimiwa tumekubaliana vile vijana wawili hivi tutawatafutia kazi, mimi na Basil na waziri tutapangana. So basi.